Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimia watu wa Mungu kupitia jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye Mwokozi wa maisha yetu. Ni siku njema kabisa, ni siku nyingine nzuri ambayo imempendeza Mungu tupate kujifunza maandiko matakatifu kwa maana ya Biblia, ili tuendelee kujua siri nyingi za kiufalme na tuzidi kujifunza mengi kuhusiana na Mungu katika maisha yetu ya kila siku, kwa sababu Mungu alivyotuumba hakuishia tu katika kutuumba, lakini aliona sio vyema atupe na neno lake ambalo litatusaidia namna ya kuishi ama namna ya kuenenda katika maisha yetu haya ya hapa duniani, pindi ambapo tutakuwa duniani kabla hatujarudi mavumbini. Kwa hiyo tupo hapa siku ya leo kwa ajili ya kujifunza vitu hivyo, kwa maana kujifunza maandiko, kwa sababu na maandiko yanakuwa yanatufundisha sisi katika sehemu tofauti tofauti, ama maandiko yanakuwa yanagusa engo tofauti tofauti kwenye maisha yetu. Leo nina kitu nataka tujifunze, habari za utajiri. Mimi ni mmoja wa watu ambao najiita ni poverty hater, mtu ambaye nachukia sana umaskini, lakini kwa upande mwingine napenda sana utajiri. Na kwa nini napenda utajiri? Naupenda utajiri kwa sababu ni kanuni ya kibibilia, na wala Mungu tunaomwabudu sio Mungu maskini, ni Mungu tajiri. Kwa hiyo kama Mungu ninayemwabudu mimi ni Mungu tajiri, imenipasa kwa namna yoyote mimi kama mtoto wake ama kama mwana wa ufalme niwe tajiri. Kabla sijaendelea deep kugusa kodi za utajiri, ngoja tufunue Biblia takatifu, tufunue maandiko, tupate japo hints za kutembelea juu ya habari za utajiri. Usije ukaona labda najipigia debe au ni mjanja mjanja fulani tu ambaye na mimi natafuta namna ya kuishi. Hapana, lakini naishi sawa sawa na Mungu anavyoniambia, kwa sababu kila ambacho kimewekwa hapa ni kwa ajili yangu, hasa sisi ambao tumeokoka, tumempokea Bwana Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Tukifungua kitabu cha Mithali, nikianza na kitabu cha Mithali, nitasoma maandiko machache kwa sababu maandiko tajiri ni mengi sana, lakini nahitaji nisome tu maandiko machache kama msingi wa kuanzia ili kukupa idea ama picha ya kukubaliana na mimi kwamba napozungumza habari za utajiri ya kwamba ni habari ya kiroho kabisa, na ni mpango wa Mungu sisi tuwe matajiri, tuwe pamoja. Ukifungua kitabu cha Mithali, Mithali sura ya 8 na ule mstari wa 18, Biblia inasema, Mithali 8 na mstari wa 18, utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Haleluya, haleluya. Biblia inasema utajiri na heshima ziko kwangu. Manake utajiri na heshima viko kwa Mungu. Sio utajiri tu wa lashalasha, au sio utajiri tu wa kuja na kwenda. Biblia inasema utajiri udumuo upo kwa Mungu. Yaani utajiri wa kudumu unapatikana kwa Mungu. Kwa maana nyingine ni kwamba kama unahitaji kuwa tajiri wa kudumu, basi unahitaji kuwa upande wa Mungu. Haleluya. Lakini sio hivyo tu, tukisoma pia na kwenye kitabu cha Hagai, Hagai sura ya 2 na ule mstari wa 8, Biblia inasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, kwa maana fedha na dhahabu ni mali ya Mungu, na utajiri na heshima, tena utajiri udumuo upo kwa Mungu. Haleluya. Ni habari njema sana za kutia moyo, na leo kwa neema ya Kristo ambayo ametupa, ngoja tujifunze juu ya habari za utajiri, kwa sababu sijajua kama imekuwa ni dhana ama ni mazoea ama ni kukosa uelewa juu ya habari za utajiri.
Lakini mimi ninapoisoma Biblia inanithibitishia kabisa kwamba utajiri upo kibiblia na utajiri ni wa Mungu. So kama mwana wa Mungu, kama mtu ambaye umeokoka, umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake kuwa tajiri ni lazima. Lazima uwe tajiri. Yaani wokovu pamoja na utajiri ni package ambayo iko pamoja. Ukiwa ni Mkristo ambaye ni maskini, bado wewe haujakamilika. Na kitu ambacho kitawapeleka Wakristo wengi motoni ni umaskini. Kitu ambacho kitawapeleka Wakristo wengi motoni ni ufukara. Kitu ambacho kitawapeleka Wakristo wengi motoni ni hali duni. Haleluya. Kwa sababu umaskini ni chanzo cha matatizo mengi sana. Umaskini ni chanzo cha ugomvi. Umaskini ni chanzo cha mafarakano. Umaskini ni chanzo cha vita. Umaskini ni chanzo cha chuki. Umaskini ni chanzo mpaka cha laana. Kwa sababu watu wengi leo wanafanya uovu mwingi, wanafanya maasi mengi, wanafanya makosa mengi, lakini ukiangalia kwa haraka haraka utaona kama ni shetani, lakini ukitulia na kutazama kwa ndani utagundua kwamba watu walio wengi wanafanya dhambi, wanafanya uovu, wanafanya matatizo, wanasababisha vitu vya ajabu ajabu kwa sababu ya umasikini. Wewe ambaye unanisikiliza na kunitazama, huyo jambazi ambaye unamjua mtaani kwako, huyo jambazi ambaye ulimsikia, huyo jambazi ambaye mpaka sasa hivi anatafutwa, ni kwa sababu gani? Ni jambazi kwa sababu anajitahidi kushinda umaskini aupate utajiri. Kwa hiyo right, kama huyu mtu angekuwa na fedha, huyu mtu angekuwa na mali, huyu mtu kama angekuwa na uwezo, asingekuwa jambazi. Lakini anakuwa jambazi kwa sababu anapambana na umaskini. Dada wewe ambaye ni kahaba leo, wewe ni kahaba sio kwa sababu ni kahaba, ni kahaba kwa sababu unatafuta fedha. Manake unapambana kushinda umaskini. Unaamua kuuza mwili wako, unaamua kutoa thamani ya mwili wako kwa ajili ya fedha. Lengo ni kushindana na umaskini, lengo ni kushindana na ufukara, lengo ni kukataa hali ya uduni. Dada anaamua kuuza mwili ili apate fedha. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ukichunguza hata migogoro mingi ya kifamilia, hasa familia za kimaskini, ndo familia ambazo zinaongoza kwa matatizo, kwa migogoro, kwa vita na ugomvi. Kwa sababu hautakuta watu ambao ni matajiri wana muda wa kupigana kwa lolote, kwa sababu matajiri muda wote wanawaza biashara kubwa, matajiri muda wote wanawaza utajiri, namna ya kupata fedha zaidi, namna ya kupanua wigo wa biashara, namna ya kupata connection, namna ya kujikuza zaidi. Kwa hiyo ni ngumu sana kukuta matajiri wanapigana kwa ajili ya mambo madogo madogo. Kwa hiyo ninapozungumza habari za utajiri, nazungumza kwa habari ya Biblia imesema tuwe matajiri. Tukirudi kwenye Biblia, tukija kuangalia watumishi wa Mungu wengi walikuwa matajiri. Ibrahimu ambaye ni baba yetu wa imani alikuwa ni tajiri. Tukimsoma Ayubu alikuwa ni tajiri. Sasa wewe Mkristo ambaye unasema unapenda umaskini ama umekaa katika umaskini, sijajua mwenzangu lengo ni nini, kwa sababu mtu ambaye ni Mkristo utajiri ni fungu lake. Ukiwa ni Mkristo na haujawa na mali, wewe bado hujakamilika. Ukiwa ni Mkristo hauna fedha, wewe bado hujakamilika. Ukiwa ni Mkristo alafu unaishi maisha duni, wewe bado hujakamilika. Watu wa Mungu, ngoja niwaambie, umaskini unatesa. Umaskini utakufanya udharaulike. Umaskini utakufanya umpigie kila mtu goti. Umaskini utakufanya kila mtu umuite mkuu.
Umaskini utakufanya kila mtu muone bosi wako. Umaskini utakufanya kila mtu muone ni msomi. Umaskini utakufanya kila mtu umuone amekuzidi. Ni kwa sababu tu ya umaskini leo hii unawaita wadogo zako mabosi. Ni kwa sababu tu ya umaskini uliokuzidi leo hata wajukuu zako wewe babu unawaita bosi. Sasa unaweza ukapiga picha haraka haraka kwamba ni kwa namna gani ambavyo umaskini unatesa. Kwa hiyo kama mtu wa Mungu, piga ua garagaza, lazima uwe tajiri. Watu wa Mungu walikuwa matajiri. Tunajifunza kwa Suleimani. Sasa kama tunajifunza habari za Biblia, kwa nini tusijifunze habari za Biblia katika mambo yote? Kama Biblia imetukataza kwa habari za uzinzi, tumetii. Biblia imetukataza kwa habari ya usherati, tumetii. Biblia imetukataza kwa habari ya ulevi, tumetii. Biblia imetukataza kwa habari ya tamaa, tumetii. Biblia imetukataza kwa habari ya wizi, tumetii. Biblia imetukataza kwa habari ya ugomvi, tumetii. Biblia imetukataza kwa habari ya chuki, tumetii. Sasa kwa nini tusitii na swala la kuwa matajiri? Na wakati Biblia imetuambia heshima na utajiri vipo kwa Mungu, fedha na dhahabu vipo kwa Bwana. Sasa kwa nini tusitii kwa kupambana kuwa matajiri kama ambavyo wakina Suleiman walikuwa matajiri? Suleiman alikuwa tajiri kupita kiasi, kwa sababu ukiwa na njaa hata ndoa yako itakuwa na shida. Ukiwa maskini ndoa yako haitaisha migogoro. Ukiwa maskini ndoa yako pia haitaisha ugomvi, kwa sababu popote palipo na njaa lazima kutakuwa na migogoro, kutakuwa na ugomvi, hakutakuwa na amani. Kwa hiyo maskini wengi leo tunamwona kila mtu mbaya. Maskini huyo huyo anamwona kila mtu anajidai. Maskini huyo huyo anamwona kila mtu anajisikia. Maskini huyo huyo anamwona kila mtu ana roho mbaya. Kwa nini? Kwa sababu ya ile karakta ya umaskini ambayo iko ndani yako inakufanya kuwaona watu ambao wamefanikiwa kuwa wanakuchukia. Inakufanya kuwaona watu ambao wamefanikiwa kuwa wamekutenga. Inakufanya waone watu ambao wamefanikiwa kuwa wanajidai. Lakini naturally sio kwamba watu wanajidai, lakini umaskini uliopitiliza ndani yako umeishapofusha ama umegeuza mpaka macho, unaona kila mtu anajidai. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo mtu wa Mungu, umaskini utakufanya ukubali vitu ambavyo vinatakiwa kukataliwa. Umaskini utakufanya uingie sehemu ambazo hukutakiwa kuingia. Umaskini utakufanya hata umkatae mke wako. Umaskini utafanya uuze utu wako. Umaskini utafanya uuze jina. Umaskini utakufanya ufanye vitu hata ambavyo ni najisi mbele ya Mungu. Ukitaka kujua umaskini ni mbaya ama njaa ni mbaya, Ibrahimu alipokuwa anakimbilia kwenda Misri baada ya kupigwa na njaa, njaa ilimfanya akamkataa mke wake. Ibrahimu anamkana Sara, anamwambia kaseme wewe ni umbu langu, usiseme wewe ni mke wangu. Nini? Yote hiyo ni kwa sababu ya njaa ilimfanya Ibrahimu akamkataa Sara. Kwa ninapokuambia njaa ni mbaya, kataa sana umaskini. Tukisoma kwenye habari za Wafalme wa Pili kule kwa Elisha, kuna wana wa manabii ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Huyu mtumishi alikuwa anafanya kazi pamoja ama alikuwa anahudumu pamoja na Elisha. Huyu mtumishi, Biblia inatuambia huyu jamaa alikuwa na madeni, roho za umaskini. Mtu wa Mungu, unapokuambia pambania utajiri, sio kwamba nataka labda kukuharibu. Utajiri ni kiroho. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Watumishi wengi wa Mungu wamedhalilika kwa sababu ya umaskini. Ngoja nikwambie, yule mtumishi Biblia inasema alikufa, lakini alipokufa alikufa akiwa na madeni. Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anafanya kazi chini ya nabii mkuu, lakini huyu mtumishi alikuwa ni masikini, na baada ya kufa akafa ameacha madeni mitaani. Kama ambavyo leo wewe una madeni kila duka, kama ambavyo wewe leo unadaiwa kila mtaa. Kuna mitaa ambayo sasa hivi upiti, kuna mitaa ambayo imebadilisha njia.
Kwa sababu ya madeni, na yote hiyo ni kwa sababu ya umaskini. Biblia inasema kwamba baada ya huyu mtumishi kufa, mke wake anakwenda kwa nabii Elisha, anamwambia, wamjua mtumishi wako alivyokuwa mtiifu, amekufa, lakini wanaomuia wamekuja kuchukua watoto wangu ili wakakompensate, wakajilipize na deni, manake wakawauze wale watoto wajilipizie fedha zao. Mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu, unaweza ukaona namna ambavyo umaskini ni mbaya. Mtumishi wa Mungu amekufa, ameacha madeni. Sasa umaskini wa baba unaanza kuwatesa watoto. Umaskini wa baba unataka kuwafanya watoto waende kuwa watumwa, wanageuzwa kuwa bidhaa. Kwa hiyo umaskini unaweza ukakugeuza ukawa chochote. Ndio maana kama ambavyo umaskini umewafanya watu wamekuwa makahaba, umaskini umefanya watu wamekuwa majambazi, umaskini umefanya watu wamekuwa wezi, umaskini umefanya watu wamekuwa na chuki. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, watu waliokuwa wanamdai wanakuja kuchukua watoto wakawauze wapate fedha. Kwa hiyo najaribu kukupa picha tu halisi uone kwamba ni kwa namna gani umaskini unatesa. Watumishi wa Mungu leo wanawapigia watu magoti. Watumishi wa Mungu leo wananyenyekea kwa watu hata zaidi wanavyonyenyekea kwa Mungu. Watumishi wa Mungu leo wamewafanya watu kuwa miungu kwa sababu ya hali za umaskini ambazo wanazo. Kwa hiyo kama Wakristo tusipopambana kusimama na kuchukia umasikini, basi mbingu tutaikosa. Kwa sababu maskini haishi kunungunika, kitu ambacho Biblia imekataa. Masikini haishi kulalamika. Masikini haishi majuto. Wana wa Israel walipokuwa wanatoka Misri kuelekea nchi ya ahadi, hawa wana wa Israel kuna mahali ilifika njaa ikawapiga. Wakamwambia Musa, tumechoka chakula hiki, ni bora uturudishe huko Misri ambako umetutoa. Je, si ni heri tufie huko kuliko kufa hapa jangwani? Sababu ni sababu ya umaskini, wamekosa chakula. Kwa hiyo sababu ya kunungunika kwao, Mungu badala ya kuwabariki, Mungu badala ya kuwasaidia, Mungu badala ya kuwatia nguvu, Mungu badala ya kuwatia moyo, anawashushia nyoka wa moto. Nimekwambia awali, mtu wa Mungu, kwamba dhambi itakayowaangamiza watu wa Mungu wengi ni dhambi ya umasikini. Wengi mtakoswa kwenye uzinzi, wengi mtakoswa kwenye ulevi, wengi mtakoswa kwenye chuki, lakini dhambi ya umaskini ni dhambi mbaya ambayo chanzo chake ni kikubwa kinachofanya watu wa Mungu wajikute wanaanguka kwenye dhambi pasipo kujua. Unaweza ukaanguka kwenye dhambi kwa sababu tu ya mazingira ambayo wewe unayajua, lakini ukija ukaangalia ni sababu ya umaskini ulionao ndio unakufanya hivyo ulivyo leo. Una hasira za ajabu ajabu. Hizo hasira za ajabu ajabu ni sababu ya umasikini. Tajiri wanaga hasira za ajabu ajabu. Una hasira za ajabu ajabu kwa sababu una njaa. Ukiwa na njaa hasira huwa zipo karibu. Lakini mtu ambaye hana njaa huwezi kumkuta ana mahasira ya karibu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unachukia, una paniki haraka kwa sababu tu una njaa, kwa sababu una ziki, kwa sababu hauna kitu. Kwa hiyo ili kuepuka haya, mtu wa Mungu, lazima utafute hela. Tafuta fedha, mtu wa Mungu, ili ujiepushe na mambo mengi. Tafuta hela ili uione mbingu. Tafuta hela ili uwe na heshima. Tafuta hela ili hata utumishi wako uwe mzuri. Leo watu ibada haziendi hata makanisani kwa sababu ya umaskini. Kwa sababu unakuja ibadani huna chochote. Huna hela ya kula, huna hela ya daladala au usafiri, huna hela ya umeme, hauna hela, kodi imeisha, hauna hela kujikizi mambo mengine. Sasa niambie, huo ni umaskini. Sasa kwa hali hiyo, kwa situation hiyo, hata kama utakuwa ibadani, maana ibada yako haiwezi kuswihi, ibada yako haitakuwa na maana kwa sababu moyo wako hautakuwa madhabahuni.
Moyo wako hautakuwa ibadani, moyo wako utakuwa uko nje, utakuwa na migogoro ya nafsi. Watu wengi tuna migogoro ya nafsi, tuna vita ya ndani kwa ndani kwa sababu ya roho za umaskini. Watu wa Mungu, nakuomba katika jina la Yesu, utakapokuwa unasikia klipu hii, kwa neema ya Kristo, chukia umaskini. Sometimes lazima ukae ufikirie, babu yako alikuwaje, baba yako amekufaje, na wewe sasa hivi ni nani? Kwa sababu kuna watu wengi sasa hivi bado tunatembea kwenye situation ile ile ya babu, unatembea kwenye situation ya baba, na wewe sasa hivi ndivyo umekomaa, bado ni maskini, na vitoto vyako navyo vina upepo wa umaskini. Kwa hiyo wote mnajikuta ni maskini, ni maskini, ni maskini. Lakini yote hii ni kwa sababu inatakiwa ifikie hatua watu wa Mungu tusimame na kusema enough is enough. Sasa yatosha. Mnadumu kwenye umaskini kwa sababu mmeuzoelea umaskini. Unadumu kwenye umaskini kwa sababu umeiona ndo tabia na desturi ya kwenu. Lakini mtu wa Mungu, acha nikwambie, sisi ambao tumeokoka, umaskini na ufukara sio desturi zetu. Kama umeokoka na unajiita wewe ni Mkristo na ni maskini, wewe utakuwa umevamia wokovu. Kama kuna Mkristo yoyote ambaye anakumbatia umaskini, ambaye anafurahia umaskini, ambaye amezoea umaskini, huyo anahitaji kubatizwa upya, au huyo anahitaji kuongozwa sala ya toba upya. Kwa sababu huwezi kuwa unamtumikia Mungu alafu wewe ni maskini. Bwana ambaye unamtumikia anakwambia fedha na dhahabu ni mali yangu. Kwa nini usiwe na huo uchungu wa kutaka kujua hiyo fedha ipo wapi, hiyo dhahabu ipo wapi, naipataje? So kumbe ili nikamilishe utumishi lazima niwe na fedha. Wakina Suleimani walikuwa wamekamilika, utumishi wao ulikuwa ni mzuri, mpaka leo tunawasoma kwa sababu ya utajiri na utumishi waliokuwa nao. Tunamsoma Ibrahimu leo mpaka sasa hivi kwa sababu ya utajiri na utumishi aliokuwa nao. Ukiwa ni mtumishi ambaye una njaa, watu hawatakuelewa. Ukiwa ni mtumishi ambaye ni maskini, watu hawatakuelewa. Kuna watumishi wengi leo huduma zimekwama, sio kwa sababu hamna karama, lakini kwa sababu ya njaa, ni kwa sababu ya umasikini, ni kwa sababu ya uduni wa kimwili ambao mnao. Yohana anamwambia Gayo anahitaji kufanikiwa kimwili na kiroho. Sasa wewe mtumishi wa Mungu ni nani ambaye hautaki kufanikiwa kimwili na hata kiroho? Unadanganywa. Ni rahisi kuangamia kuingia katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Sasa kwa nini Mungu akatuambia yeye ana fedha na dhahabu? Kwa nini Mungu akatuambia kwamba utajiri na heshima viko kwake? Kwa nini Yesu akatuambia kwa kupigwa kwake yeye, kwa yeye alikuwa maskini, sisi tuwe matajiri? Mtu wa Mungu, kama ulikuwa hujui, Yesu alikuwa tajiri sana. Yesu alikuwa tajiri sana. Ukitaka ujue kwamba Yesu alikuwa tajiri sana, na hata kodi alizokuwa anazivaa zilikuwa za kitajiri, swaga zake zilikuwa za kitajiri, alipokuwa na vimiliki vilikuwa vya kitajiri. Kitendo cha kufa tu pale msalabani, pa watu wakapita na vazi. Laiti angekuwa amevaa mtumba, angekuwa amevaa sempere, angekuwa amevaa kanzu ya kawaida, wangemzika nalo kwenye kaburi lake. Lakini wale jamaa walikuwa wanapiga hesabu ya nguo tu. Hiyo ni picha tosha kukuonyesha kwamba how rich was Jesus. Yaani huyu Yesu aliyotufia msalabani akasema yeye amekuwa maskini, sisi tuwe matajiri. So sometimes lazima tunaposoma maandiko lazima tuwe na meditate, lazima tujue anaposema yeye alikuwa masikini, sisi tuwe matajiri, maanake we have to take over. Yeye ametuachia gap, si tuishi humo. Kama hiyo hauielewi, elewa hii hapa kwamba kwa nini wale jamaa walipiga kura ile vazi. Mtu wa Mungu, kwa nini wale jamaa walipigia vazi, walipiga kura vazi la Yesu? Kila mmoja analitaka. Kila mmoja analitaka ile vazi. So hii inatosha kutudhihirishia na kutuambia kwamba Yesu alikuwa ni tajiri kiasi kwamba ukipata nguo yake kipande umetoboa. Yaani leo watu wako migodini wanachimba madini, leo watu wako migodini wanatafuta dhahabu usiku na mchana, Wako underground, wanatafuta kipande tu cha dhahabu ili watoboe kwenye umaskini wawe matajiri. Lakini time hiyo watu waliomkamata Yesu walikuwa wanamsulubisha, wanafanya yote, watu jicho lipo kwenye nguo. Kila mmoja alikuwa anapiga mdiri kwamba nikipata tu kipande cha nguo hapa nimetoboa maisha. Kwa hiyo watu walikuwa kwa attention, wanasubiria tu wafe. Kitendo cha Yesu kukata roho, wakapita na vazi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ili vazi, Yesu alikuwa ni tajiri sana kiasi kwamba ulikuwa ukifanikiwa hata kuipata nguo ambayo Yesu anavaa, ulikuwa umeuaga umaskini. Ndio maana akasema mimi nimekuwa maskini, nyinyi mwe matajiri. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, inatubidi tuelewe sometime maandiko. Tuache wokovu wa mazoea. Kama mchungaji wako alikuhubiria Injili, ama mchungaji wako ni wa mwaka 1990 ambaye bado ana imani za kwenda mbinguni kwa maskini. Mbingu haiingii kwa sababu sisi ni maskini, wala mbingu haiingii kwa sababu sisi ni matajiri. Lakini utajiri ni package ya mtu aliyeokoka. Lazima uwe tajiri, lazima umiliki nyumba, lazima umiliki gari, lazima umiliki biashara, lazima uwe na miradi, lazima uwe unavaa vizuri, lazima uwe na kodi safi. Ukitokea sehemu anajua ni mtumishi wa Mungu amebarikiwa. Tunasema amebarikiwa yule mtu yule amtegemeaye Bwana. Umebarikiwa na nini? Kama kunena kwa lugha, mimi pia nanena kwa lugha. Kama kunena kwa lugha, huyo naye ananena kwa lugha. Kama kufunga, huyu naye anafunga. Kama kuomba, wote tunajua kuomba. Kama kusali, wote tunajua kusali. Sasa una baraka zipi ambazo watu wakikuona wanakuita mbarikiwa kama sio utajiri? So ili uitwe mbarikiwa lazima uwe tajiri. Huwezi kuitwa mbarikiwa kwa sababu unaenda kwa lugha. Huwezi kuitwa mbarikiwa kwa sababu una upako, una fire. Huwezi kuitwa mbarikiwa eti kwa sababu tu wewe unaomba sana. No, unaitwa mbarikiwa kwa sababu unamiliki, una contain vitu ambavyo vinaonekana kwa macho ya damu na nyama. Watu waone una mali, watu waone una miradi, watu wakuone unamiliki mamali, umejaa, uko loaded. Ukitokea sehemu anasema ametokea mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio mtumishi wa Mungu unakuja unatusomea maandiko unasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, wakati umejaa vumbi. Unasoma maandiko, ukarimu, utajiri na heshima udumuo upo kwa Bwana, umejaa vumbi. Na ndio hata upako unakuwa huonekani. Hata upako wako unakuwa hauna maana. Unakuwa ni mtumishi wa Mungu lakini haueleweki. Uvai shati, unavaa mashati, unavaa masuruali, unavaa maviatu. Yaani unavaa nguo imekuzidi umri. Shati limekuzidi umri. Halijanyoshwa. Haijulikani la mwaka gani, wewe umetoa duka gani. Kiatu hakijulikani cha ngozi ama ni cha daso. Hakijulikani kinapigwa kiwi hakipigwi kiwi. Kiatu hakijulikani ni cha mguu wa kushoto ni cha mguu wa kulia. Yaani kiatu kimepoteza ramani. Mungu atusaidie sana. Ni kitu ambacho watumishi wa Mungu tupambane na kukemea roho za umaskini. Umaskini ni mbaya. Unafanya unawatoa watu kwenye uwepo. Watu wengine hawabariki kwa sababu tu ya watumishi maskini. Mtumishi unakuwa maskini kiasi kwamba hata mtu anashindwa kulipokea neno ambalo unampa na kushangaa, unamtisha. Mtumishi badala ya kusikiza neno la madhabahuni anakushangaa wewe. Leo watu wengi wameshindwa kupokea miujiza yao, wameshindwa kupokea maneno yao ya wakati, unabii wao, kwa sababu ya aina ya mavazi na mionekano na mitoko ya watumishi wanaosimama madhabahuni, watumishi wazembe ambao wameamua kutumia kigezo cha umaskini ndio kuiona mbingu. Mtu wa Mungu nakwambia, utachomwa na kunena kwako kwa lugha, utachomwa pamoja na umaskini ulionao, lango hautaliingia. Utashangaa kuona matajiri ambao wana fedha, wana mali, wana dhahabu, wana majumba, wana magari, wanauona ufalme wa mbinguni na walikuwa na Mungu vizuri. Kuwa na mali hakukufanyi ukashindwa kuwa na Mungu vizuri. Swala la kuwa na Mungu vizuri, hata wewe maskini kapuku unaweza ukawa hauko na Mungu vizuri. Sababu kuwa na Mungu vizuri ni swala la mtu mwenyewe na roho yake binafsi. Kwa hiyo watu wa Mungu, inatakiwa ifike point tusimame kwa hasira, tuseme imetosha, umaskini unazalilisha, imetosha, umaskini unachosha.
Ulivyotesa nyumba yangu, wala kwenye historia yangu mpya, kwenye wokovu wangu, kwa sababu aliyeniita ni tajiri. Yeye ndio anayemiliki utajiri, yeye ndio mwenye fedha na dhahabu. Kwa hiyo hivyo vyote ni vya kwangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo inatakiwa watu wa Mungu tutembee na mentality za kitajiri. Ukilala ukiamka, kitu cha kwanza lazima ujue imekupasa kuwa tajiri. Ukristo bila utajiri haujakamilika bado. Usimame na kukemea kabisa hizo roho za umaskini. Simama na kukataa kabisa roho za umaskini. Mwambie Mungu, kama fedha na dhahabu jinsi ambavyo ni vya kwako, na mimi ni mtoto wako, basi ninavihitaji. Kama unafanya kazi, fanya kazi kwa bidii sana ili ushinde umaskini. Watu wa Mungu, umaskini ni mbaya. Umaskini ni mbaya. Umaskini unaweza ukafanya hata ukamkataa mke, ukamuuza mke wako. Maskini wengi leo wanavunja ndoa, sababu njaa ikiingia hata kwenye familia, familia inatawanyika. Hakuna mahali popote pale ambapo njaa ilipiga watu wakabaki salama. Tunaona hata mataifa matajiri yanavyosumbua mataifa maskini. Utafanywa kitu ambacho ulikuwa hutaki kukifanya, lakini kwa sababu ya umaskini utafanya. Utapita njia ambazo ulikuwa hutaki kuzipita, lakini kwa sababu ya umaskini utapita. Kwa hiyo unapokuwa upo kazini, kumbuka ya kwamba umaskini ni mbaya. Unapokuwa upo ofisini, fanya kazi kwa bidii, kumbuka ya kwamba umaskini ni mbaya. Unapoamka asubuhi kitandani kwenda kwenye mihangaiko yako, kumbuka kichwani mwako ya kwamba umaskini ni mbaya. Kwa jasho, chozi na damu inatakiwa ushinde umaskini. Mtu wa Mungu usikate tamaa, wala mtu wa Mungu acha kulea umaskini. Umaskini sio sehemu ya Mkristo. Umaskini sio sehemu ya Mkristo. Biblia imetujazia maandiko mengi sana juu ya habari za utajiri. Biblia imetusihi sana juu ya habari za utajiri. Lakini kitu cha kusikitisha sana watu wa Mungu ni kwamba wengi tumekubali ama wengi mmekubali kuwa masikini. Mmezoelea umasikini. Hata Mungu anapotuangalia anasikitika kwamba kwa nini watoto wangu wanakuwa maskini wakati mimi ni tajiri? Kwa nini wanaishi hali duni? Kwa nini ni mafukara wakati mimi ni tajiri? Haleluya. Watu wa Mungu, Mungu atusaidie. Mungu atupe neema ya mafunuo. Mungu atufunue akili tupate kujijua sisi ni wakina nani. Tunapaswa kuwa na nini? Tunapaswa kumiliki nini kwenye haya maisha ya hapa duniani? Tumepewa ulimwengu tuutawale, lakini huwezi kuwa mtawala kama ni hawezi kuwa mtawala maskini. Hakuna mfalme aliyekuwa maskini. Watawala wote ni matajiri. Kama sisi ni wana wa ufalme ambao inatakiwa tuwe viongozi na watawala wa vitu vyote, tutakuwaje watawala wa vitu vyote wakati sisi ni maskini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshapo